Alright, asante sana. Na tunakuja kupata chama fulani upande wa Kakamega akiwa kwa studio amekuja kuochiwa. Moka sana, lakini sahizi tumeona mtoto lumuchele. Huyu jamaa aliweza kuhusika na wizi fulani wa laptop kule upande wa Nairobi. Yeye na wenzake ikiwemo Lupao from Chamavere, Ainda Webamba from Kwambu, Chitu kwa jina la Masiwa from Kwambu, bila kusahau Chitu kwa jina la Isaya Wanyama. Hao ni moja kati ya wale watu wenye waliweza kuhusika upande wa Nairobi kwa wizi wa laptop. Na hiyo ni kengi moja hadari saiti.
What? This hour?
Usiogope, sisi ni watu wa ushako na sasa mtazamaji, naenda kuchukua hii nafasi niweze kuelezea vizuri kabisa uweze kuelewa penye hao watu waliweza kuenda mpaka wakaweza kuipa laptop kule upande wa Nairobi, na tuweze kuelewa hiyo story, tuweze kujua hiyo story ilienda aje na itaisha aje hiyo story, niweze kukuelezea vizuri kabisa uweze kuelewa we kama mtazamaji wangu. Sasa mtoto Lumuchele alikuwa anafanya kazi kule upande wa Nairobi. Wakati mtoto Lumuchele alikuwa anafanya kazi Nairobi, Ainda aliweza kuomba mtoto Lumuchele laptop. Kwa vile Ainda alisahau kufanya kazi yake online pale na laptop. Kwa sababu laptop ya Ainda iliweza kukua na kashida kidogo. Ndio kwa sababu Ainda akaweza kuomba mtoto Lumuchele laptop yake. Sasa Ainda wakati alienda na laptop,
Soka, soka,
Ainda alienda akauza laptop ya wenyewe. Baada ya Ainda kuuza laptop, Ainda aliweza kurejea kwa kazi. Kisha Ainda akaulizwa, umekuja na laptop?
Oh Lord!
Ainda akaweza kujibu. Akasema laptop sijakuja nayo. Kwa nini hujakuja na laptop na laptop ilikuwa yangu, niliweza kukusaidia tu? Ainda akajibu.
Okay.
Akasema wakati nilienda na laptop nyumbani, niliweza kukutana na watu wanatafuta laptop ya kununua. Alafu kukaenda aje? Nikaweza kuwauzia hiyo laptop. Niliweza kuuza hiyo laptop kwa vile laptop ni mingi hapa kazini. Na wakubwa wakijua, wakubwa hawataweza kujua kwa vile laptop ni mingi hapa kazini.
You're listening to DJ.
Sasa Ainda, itabidi unipe kitu kidogo ndio kwa maana hili jambo lisiweze kufika kwa wakuu.
DJ, DJ.
Ainda akajibu akasema, sasa mimi ndaweza kukupa kitu, lakini sasa hao wenzako utawafanya aje? Hapo basi Ruben akaenda kuongea na watu wake. Kati ya wale watu wenye Ruben aliweza kuongea nao ikiwemo Faimba Freti,
You want speed?
Lupao from Chamavere,
You want speed? You want speed? Speed.
Masiwa from Kwambu,
You want speed?
ikiwemo Tongo Mtoko kutoka kwa Kwamwira.
You want the trouble is that, eh?
Hata pia yeye aliweza kuhusika kwa hiyo wizi wa laptop. Basi Ruben akaamua kuongea na watu wake. Akaweza kuwaambia, kuna laptop ya kazi mimi na Ainda tumeweza kupata mteja kisha tukamuuzia. Wenzake waliweza kushutuka vibaya sana. Lakini basi Ruben aliweza kuwaambia, hili hii story isiwahi fika mbali, itabidi kila mtu aweze kukula kitu kidogo. Sasa Ruben and Ainda wakati waliweza kufanya hivyo, kisha wakaweza kupumbasa watu na kitu kidogo, watu wakaamua kukula kitu kidogo na hao wakaweza kukula kitu kubwa. Kuna mkubwa aliweza kukuja akisha akaanza kuhesabu laptop za kazi. Wakati aliweza kuhesabu laptop za kazi akapata laptop moja haiko. Wakati aliweza kuulizia hiyo laptop kisha wakaweza kumwambia laptop ni mtu fulani aliweza kuenda nayo na huyo mtu ni Ainda from Kwambu. Sasa wakati mkubwa aliweza kuulizia Ainda aliweza kuenda na laptop, nyinyi mkiwa mnafanya nini? Wenzake waliweza kujibu wakasema Ruben ndio aliweza kuorganize hiyo mpango kisha Ainda akaenda na laptop nyumbani. Mimi kama Ruben nikaweza kujitetea nikaweza kusema Ainda aliweza kuomba laptop kisha aende atumie kidogo kwa vile kazi yake hakuwa ameweza kufanya kazi yake pale online na laptop, kisha nikaweza kumsaidia na laptop aweze kuenda nayo nyumbani aweze kufanya kazi yake. Kumbe Ainda alikuwa na njama ya kuweza kuuza laptop. Sasa basi mkubwa akaweza kusema hili hii mambo isiende mbali sana na hili nyinyi msiweze kupoteza kazi yenu, itabidi kila mmoja aweze kutoa kitu kidogo kama ni 20,000 muweze kununua laptop. Wenzake waliokuwa wamepewa kila mtu 5,000 5,000 na hao wakaweza kunyamasia hiyo story. Waliweza kuanguka kwa moto ingine yenye hao hawakuwa wanatarajia kuanguka kwa moto kama hiyo. Kumbe kisha sasa ikabidi sasa hao watu hawakukuwa na pesa za kuweza kutoa ndio hili waweze kulipa laptop. Sasa imebidi hao watu wote waweze kufukuzwa kwa hiyo kazi ya kukua stafu. Sasa imebidi hata sahizi venye tunaongea hivi, kuna ule mtu anaitwa Ruben Lumuchele sahizi ameamua kuenda ushago kwa vile yeye hana kitu cha kufanya hapa Nairobi. Wenzake ikiwemo mtu mwenye anaitwa Lubao from Chamabere, ikiwemo mtu mwenye anaitwa Faimba Fred, ikiwemo Chitu kwa jina la Jafred Mdonyi, ikiwemo Chitu kwa jina la Isaya, pia wameweza kufutwa kazi. Saizi venye tunaongea hivi, hao ushago wanahurumisha sana, hawana kazi yoyote ya kufanya kupitia kwa hao watu wawili, hao watu wa Isaac and Ruben, Ainda and Ruben kuweza kuharibia kazi kwa njia moja kama hiyo. Sasa mtazamaji, wacha nikupee kaitia kidogo kutokeana na hawa watu wenye wanaitwa Isaac and Ainda. Isaac and Ainda and Ruben. Sasa kumbe hao waliweza kupanga tu njama yao ya uongo uongo, kisha wakaweza kuharibia wengine kazi. Sasa hii story inamaanisha, kwa mfano kama wewe ni mtu mnoko kwa kazi, mtu asitokelezee tu huko na akwambia ati wacha tufanye hii, hawatajua. Sasa kumbe Isaac na Ainda na Ruben waliweza kupanga dili kama hiyo, wakaweza kuharibia tu wenzao kazi. Wenzao kazi imeisha na hao wameweza kukula pesa kubwa tano tano tano.
Laptop iliweza kukua laptop ya pesa mingi sana. Laptop ilikuwa ya 100,000. Sasa waliweza kuuza 80,000. Wakati waliuza 80,000 wakapea hao wengine 5,000 5,000, na hao wakaweza kugawana hizi pesa zingine hapa katikati katikati. Sasa kama wewe ni mtazamaji na uko kwa kazi ya wenyewe, unafanya kazi ya wenyewe, mtu asitokelezee huko akwambia ati oh, hii kitu tuuse, hii kitu si nini, tufanye hivi, hii kitu tutoa hapa hivi. Kuna mteja amepatikana anatafuta kitu fulani, ama anatafuta kompyuta, ama anatafuta laptop, kitu si nini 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 nini. Vitu kama hizo tuachane na vitu kama hizo. Vitu kama hizo zinaweza fanya ukaweza kufutwa kazi. Mi nakumbuka sana huko ushago. Mi nakumbuka sana nikiwa ushago. Ushago kuna mama fulani tulikuwa tunamfanyianga kazi kwa shamba. Wakati sasa unamfanyia kazi kwa shamba, yeye akiwa amekuweka kwa kazi kwa shamba, lazima ulime tu uvumilie mpaka wakati yeye mwenyewe atakuletea chai. Sasa wewe ukijifanya ati kiherehere, ati umeona pale miwa ati si kiherehere, unajifanya fanya kiherehere ati sasa wewe ndio uko na kiherehere kabisa, umeamua ati uende ufunje miwa hata moja tu peke yake. Sasa hiyo wakati sasa hiyo siku hata kulipa sasa mshahara, pesa zako zitakuwa zimeisha hivyo. Atakwambia umechuna miwa ya zangu, pesa fulani hakuna. Na unajua sasa hiyo siku tulikuwa tunafanyanga kitu kama 100 kwa shamba, kama ni kulimia mtu kwa siku tulikuwa tunafanya 100. Sasa wewe unaweza kuwa umelala njaa, lakini sasa umeenda kwa shamba ya wenyewe kuweza kulimia mtu, kumbe yeye naye ako na kamiwa na wewe nao ulilala njaa. Sasa wewe unalima njaa inakukasa, yeye ataleta chai haraka. Wewe unaamua hii miwa acha nifunje kidogo hii miwa nikule. Wakati mwenyewe anakuja anakuta anapata miwa, wewe umefunja miwa umekula. Sasa nakuandama na kuambia umefunja hii miwa na nilikuwa nikulipe 100, sasa wacha nikulipe tu 50 bob. Lakini sasa hapo hivyo sasa utaona hiyo ni yani, hiyo ni kama nini, ni kama onyo wamekuonya. Ukienda kwa nini ya wenyewe usikuwa unafanya hivyo.